Asifiwe. Nimekuja tena katika TV yako jioni ya leo nikikwambia katika jina la Yesu Kristo, mambo yote inawezekana kwa imani na mambo yote tunaweza kuyafanya kwa sababu ya kupenda Yesu, in the name of Jesus. Leo nimekuja tena kama vile nilivyokuahidi ya kwamba nitafika kwako kila wakati wiki mpaka siku ya revival ifike, nikikufundisha juu ya imani. Majina yangu ni Apostle Muriithi, niliokoka Yesu Bwana ndani ya maisha yangu na hudumu hapa kanisani Safina Glory hapa Utawala, nikiwa baba ama dad watoto watatu na mume aliye na mke mmoja. Bwana kubariki sana. Ni vizuri kujitambulisha. Wakikuyu walisema ngari ambaye haina namba ni ya mkora tu, lakini yangu mimi iko na namba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujitambulisha hivyo na ili tupate kuendelea. Nilikwambia mtazamaji, next week ndio tuna ile revival kubwa sana ambaye utaanza kusikia ikitangazwa siku ya leo kwa runinga yako enyewe, na kisha baadaye tuende tukitangaza mpaka siku ya mkutano. Nilikwambia wiki ambayo iliyopita ni vizuri upate kukaribia na ili upate kupokea revival ama uvuvuo katika maisha yako. Nikakwambia kwamba kuna mambo mengine ukiyatafuta hautayapata mpaka upate mtu akutamkia neno. Miaka nyingi iliyopita revival ndio serious tufanya vile unavyotuona. Nakumbuka nilikuwa kwa revival moja miaka mingi iliyopita 1980, 90, 90, I think ilikuwa 1997. Mhubiri mmoja ambaye alikuwa anatoka upande wa Uganda akakuja kwa revival kwetu pale siku 5, na tukaona revival ilikuwa kubwa sana, lakini akiendelea kuombea watu na akitamuka maneno ya kiunabii na baraka, ndio akasema ya kwamba ndio akakuta mahali nilipo, akaniambia, na wewe kijana, Mungu anasema miaka nyingi nakuja, Mungu atakutumia kwa njia kubwa. Wakati huo hata kushika Biblia sikuwa najua, ni kwa sababu nilikuwa brother tu aliokoka miaka kama moja ama mbili imepita. Lakini today after miaka 20 something, 27 years, niko vile niko kwa sababu ya maneno watumishi walioongea juu ya maisha yangu katika revival na katika Sunday service. Kwa hivyo revival mara nyingi huwa ina revive mambo mengi katika maisha ya watu. Kwa hivyo ninakukaribisha hapo siku ya Sunday, nikiamini yako, I mean siku ya next week tarehe 21 mpaka siku ya Sunday ya 2025, na ili upate kubarikiwa, kuinuliwa, kutendwa mema na Mungu in the name of Jesus. Nikiamini ya kwamba hiyo wiki kuna mambo ambayo itatendeka ambaye si ya kawaida, mtazamaji, ambaye Mungu atakuwa akiendelea kuyafanya katika wanadamu. Kwa hivyo mimi niko na imani utakuwa mmoja in the name of Jesus. Leo nataka kufanya nini? Leo nataka kuongea imani inayekunja kwa mtu kwa njia ya kutamkiwa neno. Imani ya Mungu ambaye itakayekunja kwako kwa sababu naamini, lakini kwa njia ya kutamka kuna mambo inatendeka katika maisha yako. Kwa hivyo najua kwamba kama uko na imani na mimi leo nikiwa kwa TV yako na wewe uko hapo nyumbani, hebu sikiza, nitatamka neno kwa saa hii by faith, na hiyo neno litatendeka katika maisha yako. Lakini kama una imani, hata kukaa hapo itakuwa vigumu, kwa maana imani inayekuja kwa njia ya kutamukwa, kunenewa, kwa njia ya kusikia, itategemea na wewe kama utanisikia na uwe na imani ya kwamba naweza kutenda, I mean, naweza kutamka neno lifanye kazi katika maisha yako. Namba 2, nitakuonesha testimony za watu ambao wanatendewa pale mwisho kabisa, na niko na imani Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Kwa hivyo mtazamaji, nataka tuende katika kitabu kia Marko sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 12. Leo nataka kukufundisha about imani inayekuja kwa njia ya kutamkiwa neno la Mungu. Hiyo namba iko hapo chini ambayo ni 07 0715 800 802. Hiyo unaweza kuniongeleza naye kwa njia ya SMS, na ndio hii niko naye hapa. Kwa hivyo SMS yako nitaweza kukujibu na Mungu atakubariki sana. Naona mpaka kuna mtu hapa ananitumia message saa hii. Kwa hivyo endelea na hiyo, usipige.
Maana ukipiga itasukuliwa. Hiyo ukipiga hiyo ni ya SMS peke yake. Ya kunipigia nitakuwekea na ili upate kunitafuta in the name of Jesus. Leo nataka kuongea imani kwa njia ya kutamkwa, ama imani inayokuja kwako wakati unatamkiwa neno. Pa, alafu unapokea imani. Kuna kijana ambaye aliamini Petro, mtume Paulo sana akihubiri katika kitabu ya Matendo ya Mitume 14 mstari wa 9. Yeye alimwakasia mtume Paulo macho hivi. Mtume Paulo akaelewa uli mtu ako na imani ya kupokea uponyaji. Akamwambia na kuamuru, wewe brother, inuka kwa miguu yako. Immediately yule brother akapata nguvu ya miguu na akasimama. Ilikuwa imani ya kutamkiwa na imani ya kupata ndani ya mtu. Mimi nadhani wiki nilikuwa nikiongea, kama una imani na mchungaji ama kama una imani na mimi na uko na shida uko hapa nyumbani, utapiga simu ya nini? Lakini kama utapata imani nikiongea, lazima utanitafuta kwa simu ama kwa SMS, kwa sababu nasikia naweza kuunganika na imani ya mtume, naweza kuunganika na imani ya mtumishi wa Mungu. Na hapo ndipo kuna kujaga mpaka mtu anatuma sadaka, anaweka 5,000 zake pale. Wacha nipate hii imani ya mchungaji ambaye anahubiri vile Mungu anatenda mambo. Wacha nipande hii seed ambaye inaitwa a prophetic seed kwa mtumishi wa Mungu, nipokee hii neema ako naye. Maana mambo mengine, mtazamaji, hebu nikwambie, haitatendeka tu hivi, lazima utakuwa na imani na mtu huyo. Kwa hivyo leo nataka tuende katika neno na ili Bwana apate kukubariki in the name of Jesus. Niko katika pale katika kitabu kia Marko sura ya 11 na mstari wa 12, na nitaruka niende pia mstari wa 22 na wako mbele, na Mungu atatubariki sana. Endeleeni kuandika message zenu, itafika in the name of Jesus. Okay, nasoma hivi mstari wa 12. Hata asubuhi yake, hata asubuhi yake wali Okay, hata asubuhi yake walitokea toka huko Bethania aliyoona njaa. Kwa hivyo alipotoka asubuhi aliona njaa. Asubuhi akauona kwa mbali mtini wenye majani, akauendea ili aone radhi hadi aone kitu juu yake. Hii hadhi ni kusema kwamba ninaenda hapa nikiwa niko wewe utanisaidia mtini. Ndio naweza radhi. Unisikiza? Okay. Kitu kwake. Na alipofikiria akauona haukuwa na kitu ila majani majani, maana si wakati wa mtini. Ngai. Alipoufikiria na akauendea, kwa maana anauona, akaangalia hivi, akaona hakuna kitu anaona ndani yake, ila tu ni majani, ambaye ni majani nyingi ambaye iko ndani, lakini hauna kitu, kwa sababu na yeye huu mtini si wakati wake wa kuzaa. Kwa hivyo inaonesha ya kwamba mtu yote wa imani lazima awe na mazao ya imani. Kwa hivyo lazima uwe kila wakati unaona mambo inatendeka, unaona mambo inaweza kuwezekana. Mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 14. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda yako. Wanafunzi wake wakasikia alivyosema. Unasikia? Wakati anakosa kitu ya kukula kwa hii mtini, anaulaani. Akawaambia hivi, tangu leo wewe mtini, kwa maana unekosa matunda, usiliwe matunda yako juu yako na mtu yoyote. Lakini nataka kukuonesha Yesu anataka kufundisha nini? Maana anashinda na mti. Kuna kitu anataka kufundisha. Wakaondoka wakaenda. Mstari wa 21. Hiyo hiyo tu, mstari wa 21. Peter akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umekauka. Yesu, mstari wa 22, Yesu akajibu hivi. Yesu akajibu akamwambia, aminini Mungu. Unaigua? Kwa hivyo ile mambo niliyefanya jana sikufanya kwa sababu ya kitu kingine. Nilifanya ili mupate kuamini Mungu. Mstari wa 24. Ati aminini Mungu. Kwa hivyo hapa jana mlisikia nikilaani mtini, Na mkasikia nikiwaambia utakuliwa matunda yake na mtu yote, na nyinyi wenyewe mlikuwa hapo mkaona ninaulaani na ninasema ya kwamba wewe mtini, kwa maana nimekuta leo ni majani peke yake, wewe mtini, kutoka leo usikuliwe matunda yako na mtu yoyote. Tena asubuhi yake walipokuwa akirudia pale, Petero aliuona ule mtini Yesu aliyelaani unekauka kutoka juu mpaka katika sina, kule mizizi yake inekuwa tulituli mpaka inaweza kuwekwa kwa jiko iwe kuni. Mstari wa 24. Sasa hapa ndipo sasa Yesu anataka kuonesha alikuwa anamaanisha nini. Mstari wa 23. Amini nawaambieni, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha imani. Mtazamaji, kumbe Yesu si ati anakemea mtini unakauka, wanafunzi wanaenda wanakuta ukiwa unekauka. Hakuna kitu kingine ambaye anafundisha. Anafanya hayo ili afundishe wanafunzi wake ya kwamba kuna imani ya kutamka ambaye mtu anaweza kutamka kwako na litendeke kama vile alivyofanya nini, alivyosema. Akamwambia atawaamuru mlima huu, atawaamuru mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Kwa hivyo ni kitu cha kule ndani, usiwe na shaka katika moyoni mwako, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bora tuwe na imani ya kwamba hayo ambaye unaenda kuyasema ni ya ukweli, itatendeka, hayo itakuwa yako. Na mimi hiyo ndio imani niko nayo, by the way. Mimi sijakuja hapa nikiwa peke yake. Tumekuja hapa na Roho Mtakatifu, ya kwamba yote tutakayeyatamka kwako jioni ya leo itatendeka kwako kulingana na imani yako utakayekuwa naye. Kwa maana Yesu alifundisha imani ya kutamka ama imani ya kutamkiwa katika maisha ya mwanadamu. Somebody say amen. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote mnayo. Okay, mstari wa 24. Kwa sababu ya hiyo nawaambia. Kwa hivyo kuna kitu nawaambia nyinyi, yoyote mtakayeomba amba muombayo kuzali, aminini ya kwamba yane kuwa yenyu. Yote mtakaye amini kwa njia ya kuomba, aminini ya kwamba yamekuwa yenyu. Yenyu. That means, hebu sikiza. Kifungu ya mwisho kabisa. Mtakayoomba itakuwa yenyu. Nayo yatakuwa yenyu. Kwa hivyo nataka kuangalia neno gani hapa? Ati yote, lakini nawaambieni, mnaposali aminini ya kwamba yoyote mtakayeomba aminini yamekuwa ni yenyu. Yoyote mtakayeomba aminini yamekuwa ni yenyu. Sasa hapa ndipo niko na vita na wapendwa. Uniomba mara ngapi my friend na mambo mengine haijatendeka? Unekuwa kwa mlima miaka mingapi na mambo mengine haijawahi fanyika mpaka today? Hapa Yesu anafundisha juu ya imani. Hebu imagine anekuta mkuyu na anataka kitu kutoka kwa mkuyu, anekosa. Alipokosa yeye hakuongeleza mkuyu, ila tu aliwaambia mkuyu, unekosa kitu, sina shida na wewe, lakini kutoka siku ya leo wewe mtini wa mkuyu hautawahi kuliwa matunda na mtu mwingine yoyote, kwa sababu nimekuja kwako nikihitaji kitu unekosa. Na hapo ndipo naambiaga watu kuwa na kitu katika Bwana. Usiwe mtu ambaye every time hauna kitu, maana ule mtu anatembeaga mbele ya Mungu na hana kitu, mara nyingi anapataga laana. By the way, kama saizi tunapoongea na wewe hivi, mimi sikwambii utoe pesa, si ndio? Lakini unaweza kusema naweza kuwa ninetamuka hivi. Yoyote ambaye ananisikiza saa hii atoe sadaka. Unakuta hata wengine hata kama wanasikia watapuuza. Wengine hata mtu atajiambia hai, mimi sina kitu. Kusema kwa Mungu hauna kitu ni kusema ya kwamba upate laana ya kutozaa kutoka wakati huo. Unanipata mzuri my friend? Kwa hivyo hapa ilikuwa siku ambaye Yesu alitaka kufundisha wanafunzi imani ya kwamba nyinyi wanafunzi wangu mnanifuata kila wakati, msiwe kama huu mtini ambaye mtini huyu nineukuta na una kitu ya kukuliwa ndani yake. Mimi nakuaga na kitu kila wakati kwa sababu ninamwamini Mungu. Any time Mungu anaweza kutenda katika maisha yangu. Kwa sababu ya nini? Niko na imani na yeye. Kwa hivyo siku ya pili walipokuwa akipita pale, Petro aliona, aliangalia akaona ngai. Ule mtini Yesu alikuta aliacha kama ni ulaani, unekauka kutoka juu mpaka chini. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Rabi, mtini wa jana uliyeukemea na ukaulaani leo unekauka. He, tunashangaa sana. Nafikiria wanafunzi wakaanza kufikiria, wakati Yesu alipopita hapa kuna kitu aliwekelea hapo chini ili kikauze hii mti. Wakakumbuka Yesu ni kutamka, alitamka peke yake. Na hapo ndipo nakwambia wewe hauhitaji mambo mengi, unahitaji kutamukiwa peke yake. Hiyo biashara yako iwe mzuri. Unahitaji kutamukiwa peke yake, hiyo ndoa yako isimame. Unahitaji kutamukiwa peke yake, upone mwili wako wote. Unahitaji tu utamukiwe neno peke yake, ile hali inakusumbua miaka nyingi ikuondokee. Palikuwapo na mama mmoja alitokwa damu miaka 12 yote mzima. Akaenda kwa matibabu ya madawa, akaenda kwa wachawi, kwa waganga, kwa watu wote wenye ambaye walio na elimu ya kutibu, lakini wote wakamuacha akiendelea kutoa damu. Lakini wakati alipochukua imani katika Kristo, magonjwa ya miaka 12 ilianguka in the name of Jesus. Ndoa ya miaka 12 inasumbua, inavaa ikuache huru in the name of Jesus. Mtoto wa miaka 12 anayekusumbua kwa magonjwa, anavaa hiyo roho ikome in the name of Jesus. Kila kitu ambacho kinakutesa kinavaa kiondoke today kwa imani tukiomba kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, tuendelee. Kwa hivyo wakati Peter alipoona hivyo, alimwambia Yesu, ulikemea jana na inekauka. Yesu akawaambia, nawaambieni kitu kimoja wapendwa. Ndio niki mramaka. Hiyo kitu ndio Yesu alitaka kumaanisha. Sijui kwa nini mnastuka, kwa sababu mambo haya inafaa kutendeka hivyo hata kwenyu. Mstari wa 12, mstari wa 22 inasema hivi. Mstari wa 21, sorry. Petero akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani. Kwa hivyo Petro anakumbuka ni kulaaniwa, ulilaaniwa. Ndio unakuta Petro alikuwa na karakta ya kutamka maneno inatendeka. Ukumbuke yule mama aliitwa Sarafina sijui na Anania, na Anania ama Sarafina sijui na Anania. Walienda mbele ya Mungu kwa mchezo. Petro aliongea kwa kulaani, akauliza, hii vitu mnelete ndio mliabiria Mungu mutatoa? Anania akasema ndio. Akawauliza, kwa nini mnataka kufanya uongo mbele ya Mungu? Aliongea kwa hukumu. Ule ambaye Anania akahukumiwa hapo hapo, akaanguka chini pa. Vijana ya kanisani ya Asha wakaambiwa, sukueni na mshike kwa kiwanja ya kanisa. Hao watu hawakufanyiwa masisi, waliokolewa pesa ya masisi, maana wakati huo nadhani pesa ilikuwa inatakikana sana kwa mitume kufanya kazi. Kwa hivyo hawakuwa na wakati wa kufanya masisi ati sijui kuna mtu alikuvia kanisani. Wao walisema tusika na hapo kwa church. Bibi yake akakuja mpaka akiringa kidogo akiwa anajitingiza, unajua by the way unajua sisi ni wale watu ambao tuaminifu sana. By the way mnajua tuliabiria Mungu samba, alafu mnajua namna gani? Ndio hii tunakuja kuleta. Alipofika kwa Petro akamuuliza, we mama, ni ukweli hii pesa unalete na mume wako ndio ambaye mliuza uwanja yote? Mama akasema, nakwambia vizuri, mimi nimepepa ingine kwa maana ilikuwa nyingi sana, na mume wako anepepa zingine, hata namwangalia gusi muoni. Petro akamuuliza, kwa nini tena na wewe pia unakuja kudanganya Roho Mtakatifu hapa? Na ndongegua kinyagia kiria. Mama akaanguka chini pa, akakufa. Vijana tena wakaambiwa, shibueni simo ingine na hapo chini. Alafu na kanisa likaendelea. Na Biblia inasema ya kwamba kanisa likapatwa na hofu kubwa sana kwa lile linetendeka.
Kwa hivyo hapa Petro alikuwa anepata understanding ya kukemea ama kulaani mambo ama kuvunja mambo. Na ndio unaona Petro hakufanya kazi nyingi ya kuambia pepo toka kwa jina la Yesu na kuamuru toka, ongea, sema, tuambie umetumwa na nani. Oh, kwa Petro ni kukuambia kwa jina la Bwana Yesu wa Nazareti, toka enda kuzimu devil, in the name of Jesus. Immediately pepo inaondoka inaenda kuzimu. Na ndio unaona ya kwamba ule jamaa alikuta pale akiwa anekaa hapo kwa hekalu. Biblia inasema namna gani? Petero wakiwa na Yohana walimuuliza hivi, sisi leo fedha na dhahabu hatuna kimsee, lakini kile tuko nacho tutakupatia, maana sisi tuko na kitu ambaye si ya kawaida. Ule jamaa akasema, sema sema. Kwa hivyo ni kusema maybe uko na samba, uko na dhahabu, ama leo uko na dola. Akaambiwa na Yesu na Petro, sisi hatuna fedha na dhahabu, hizo vitu mnafikiria kupeanagwa. Mimi nakuambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, right now, nakuambia rise in the name of Jesus, simama. Yule jamaa akasitasita, maana anafikiria Ngai kwĩciragia nĩ mbia ndĩraheo ningĩ nderwo nũgame. Petero akanyosa mkono akamshika akamuinua. Ule brother akasimama akapata nguvu akaingia hekaluni kurukaruka. My friend, hivyo ndivyo nakuambia, kuna mtu anapewa uweza wa kutamka yatendeke. Na sijui kama unaniamini hapo nyumbani, kana no matanirate ya. Ni ũranjĩtĩkia, unaniamini ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Kristo ako na uwezo wa kukufungua na kukutoa kwa hiyo kifungo uko ndani yake na akuondolee kila shida. Kama unaamini, najua utapiga simu na uniandikie message, uniambie na mchungaji, today niko na imani ya kwamba inawezekana. Kwa hivyo wakati ambapo walipoona hivyo, narudia dakika ya mwisho, Petero akakumbuka habari yake, akamwambia Rabii, tazama mtini ulioulaani unekauka. Muti ũrĩa ũrarumire mũthenya wa ira, si ulisema usizae matunda, hakika unekauka. Mwalimu, nimeona kuna kitu kinetendeka, kuna mambo inafanyika today. Bwana, tunashangaa sana. Lakini akifikiria ati Yesu atampatia kitu kingine ambaye alifanya kiisura kingine kia power, kuna manguvu mengine alitoa hivi na hivi akaleta kwa ile mtini. Mstari wa 22 alimwambia kwamba Yesu akamjibu akamwambia, amini. Yesu akamwambia kwamba, Yesu akamjibu akamwambia, aminini Mungu. Etekia Ngai. Aminini Mungu. Haleluya. Ninakuja na mimi kukuambia sihitaji mambo mengi. We. Mtazamaji, mimi ninakuja kukuambia amini Mungu peke yake. Na yote tutakayeomba kwa imani ya tatukia by faith. Akawaambia, Yesu akawaambia, aminini Mungu. Mstari wa 23, amini na waambieni, yoyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ayayaya, itakuwa yake. Hapa hakuna theory, masomo nyingi hakuna. Hapa ni kuamini tu. Ukizaamini, tukiomba yote yatawezekana kwa Mungu katika maisha yako, my friend, in the name of Jesus. Kwa hivyo mtazamaji, ni vyema kuamini, na kuamini inaletwa na kuamini neno la Mungu. Sasa mimi niko hapa today, niko na neno la Mungu. Nataka uliamini neno la Mungu, uone vile litakavyofanya kazi katika maisha yako, my friend, katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukuonesha andiko lingine ili nikutie faith na niingie kwa miracle. Nikuoneshe watu wanatendewa kwa sababu yako na ili upate imani. Na nitakwambia ni kwa nini naonesha, maana mimi sifanyagi vitu ambaye sijui inamsaidia mtu. Hiyo siku nyingine nikasema ya kwamba ninapoonesha yale Mungu anatenda kwa imani through kuomba, mwingine anauliza kwa nini hii testimony iletwe kila wakati? We, kama una shida Mimi najua kuna mtu ako na shida, na mimi najua natumikia watu wengi, watu wanyonge, watu wako na shida, waliyepoteza matumaini, ambaye wana mahali pa kukimbilia, ambaye wanaishi ya kwamba ni kama dunia inaisha. Hata ukimwambia kuna Mungu anakuambia hakuna. Hao ndio watu naongelea hapa. Lakini kama wataamini kwa jina la Yesu, Mungu atatenda. Namba 2, naonesha matestimony ili hao watu wapate imani ya kwamba inawezekana. Warumi sura yake ni ya 10 mstari wa 17. Nataka kukuonesha imani ya kuja kwa njia gani. Sasa kama saa hii ambaye unaniamini, huenda ikawa saa 9 ulikuwa hujaamini, saa 10 hukuwa na imani, saa 11 wakati naingia kuna kitu kinajengeka. Ngojea Mungu. Uga imeni. Ngojea nani? Ngojea Mungu. Inasema hivi. Bwana asifiwe. Inasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia. Unanielewa? Ni kusikia. Unanisikia? Ni kusikia na kusikia kwa jina la Kristo. Hebu nikuonese. Okay. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo wĩtĩkio ũmbĩkaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũigua na kũigua na kũigua kiugo kĩa Jesu. Rĩrĩa wakĩigua maita maingĩ, wĩtĩkio nĩ ũkaga. Rĩrĩa waigua maita maingĩ, kĩrĩa kĩũrĩte nĩ gĩkuagĩrĩria mũtũrĩre waku. Mtazamaji, ukiwa pale German, ukiwa pale South Africa, najua maybe unakosa kazi pande hiyo. Kule ambaye unanisikia saa hii kwa YouTube ama Facebook, hebu nikuambie kuna mambo ambayo inakuja kwako kwa imani, na kwa imani mambo yote inakuja kutendeka through kusikiza, na through kusikiza ni vile unavyonisikiza. Mimi nakuambia kuna uwezekano wa kutoka yale ambaye inayekutesa kwa maisha yako. Ugaemeni. Kuna uwezekano kwa kile kinekutesa yule muda mrefu kikuondokee. Kuna uwezekano ndoa yako iliyebabaratika, mama mzee akakuacha, kuna uwezekano Mungu kuponya hiyo ndoa. Je, waamini? Amini pamoja na mimi ya kwamba Yesu alipokemea mtini, mtini ulikeuka completely, kisha baadaye uzima ukapatikana katika maisha yake. Na ndio niko hapa leo kwa sababu yako, in the name of Jesus. Kwa hivyo mtazamaji, leo sina mambo mengi, kwa maana naona watu mpaka kwa YouTube wananitafuta. Leo sina mambo mengi, ila nataka kufanya hivi katika Bwana, uwe na imani ya kwamba yote yatawezekana. Katika Bwana uwe na imani ya kwamba Mungu yuwakutendea in the name of Jesus. Naona tunaendelea kutuma message, endelea kuniongereza kwa njia ya message, na mimi nitasukua message, nitakusomea message yako baadaye. Lakini kando na hiyo, mimi nitakuwa nikikuonesha what one by one, na niko na imani Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Kwa hivyo leo nataka kukuingiza kwa testimony, na nikitoka kwa testimony naomba niwekewe namba yangu hapo, na ili kila mmoja ambaye anayenitaka baada ya kuoneza testimony mbili kwa imani, mimi nitakuwa nikikuuliza swali moja tu. Je, uko na imani tukiomba right now Mungu atatenda? Mimi leo ni Monday na nitasukua hii simu tena yangu usiku. Usiku nipigie pale saa 4. Nitaipokea simu yako kwa sababu ya kuomba na wewe na kuamini na wewe. Na pia wakati unaweza kuandika message yako, na pia wakati unaweza kuniongereza, tuongee na wewe, tuombe, tuamini. Leo nilisema wiki hizo mbili itakuwa ni wiki za testimony. Wiki mbili zitakuwa za testimony. Kisha next week nataka kukukaribisha kwa maombi ya wiki moja kutoka Sunday hapo Monday mpaka siku ya Sunday hiyo ingine nitakuwa na service ambayo itakuwa ni ya maombi, na nitaomba. Kuna watu ambao walikuwa wanaingia na mimi kwa maombi kabla ya corona ifike. Sasa ninakuomba ujiandae, next week tutaingia kwa maombi ya siku 7 tukiwa na wewe, na niko na imani ukiomba na amini ya kwamba utapata aina ya grace isiyo ya kawaida katika maisha yako, kwa maana katika maombi mambo yote inawezekana. Kwa hivyo next week tukiwa siku ya mkutano, tutakuwa na watu katika ibada ya maombi wiki mzima, na niko na imani na Mungu atawabariki sana in the name of Jesus. Nataka tuingie kwa testimony, yeah. Na niwekewe namba yangu hapo na ili kila moja awe akijiandaa. Nataka kupeana sheria moja tu, usinifurahi tafadhali, wala usipige na reverse call. Na nakuona hivi, ukipiga reverse call sitaweza kuipokea, na hiyo itakuwa tu reality kamili, sitaweza kupokea. Lakini kama utakubali unipigie bila reverse call, Mungu atakubariki sana. Nataka ukuletea huyu mama ambaye tuliomba na yeye akiwa nekaa miaka 8 bila mtoto, na alikuwa anatafuta, alikuwa na watoto wengine wawili, akatafuta 8 years. Utasikia vile atakuwa akisema vile nilivyosema kwake kwa imani, na Mungu akamfungua katika jina la Yesu Kristo. Hiyo namba iko hapa, utanipigia pande ya kuonesa hii testimony ambayo iko hapa in the name of Jesus. 07 21 77 51 49. Ukae ukiwa unakaa hivi, wakati taonesa testimony mbili hapa, immediately nitakwambia nitafute, na Mungu atakubariki sana. Hii ingine niandikie message uniongereze, na Mungu atakubariki. Okay, nataka tuende pale kanisani na ili tupate kuoneswa vile huyu mama tuliomba na yeye ambapo alikuwa neka 8 years na alikuwa ana matumaini ya kupata mtoto mwingine kutoka hapo, lakini Mungu akampatia.
Mama Graham, mama
Epu twende tuangalie in Jesus name.
Mama Graham, mama kushuhudia ya kwamba huyu Mungu anatenda. Amen. Hiyo wakati tu ni miaka 8 iliyopita. Haleluya. Mimi nilialikwa kwa kanisa, ilikuwa mara yangu ya kwanza. Hili jambo mimi nilikuwa nimeliombea kwa muda mrefu sana kupata mtoto, mpaka sasa nikaona ni kama hilo jambo halitatendeka kwangu. Kwa hivyo mimi sikuwa naenda kanisa kuombewa mtoto. Haleluya. Na mimi nilikuwa nimeenda huko kwa sababu ya mashida ingine, mashida ya kazi. Haleluya. Na nilipoenda hiyo siku, na ninakumbuka it was on a Sunday, it was my first time, na ni huko kijiji, na tulienda na my daughter, hata yeye ni mshuhuda that day. It was our first time, na tulipoingia kanisa tulikaa the last bench, na mtumishi wakati huyo neno likakuja akihubiri tu, he was just preaching and then the word of the Lord came, na akasema hapa kuna mama ambaye ako na watoto lakini amekuwa akitamani mtoto, lakini kwa sababu haieleweki hapati mtoto. Na kwa sababu mimi sikuwa nimeenda kwa mchungaji na sijawahi mwambia kitu kama hiyo, mimi nilikaa tu. Yeye akaendelea kuhubiri, akihubiri tena akasema mara ya pili, ninasikia hapa kuna mama ambaye ametamani mtoto lakini hapati. Mi bado nikakaa tu. Baada ya miezi 5, haleluya, utashika mimba. It was on February, I cannot forget. And by July, na tena akasema hivi, mimi nilikuwa natamani mtoto wa msichana. Maajabu ni ya kwamba alisema after 5 months you are going to conceive and you will get the baby of your choice, na jina yake ataitwa Joy. Na nilipata msichana na anaitwa Joy. Haleluya, amen. Huyo mtoto mwingine wameachana for 9 good years.
Hebu imagine alingoja 9 years.
Kwa majina naitwa
Matumaini yangu unepata kuona vile Mungu anetendea huyo mama. Nadhani unasika ya kwamba ilikuwa miaka 8 akiwa anangoja Mungu kwa sababu ya mtoto, na Kristo akapata kumtendea.
Huyu ndiye Mungu ambaye nakuambia mtazamaji ya kwamba anatenda kazi, na hakika yeye ni Mungu katika maisha yetu kwa njia isiyo ya kawaida, in the name of Jesus. Niko na imani ya kwamba kuna mambo ambayo Kristo anazidi kuyatenda na kuyafanya ambaye si ya kawaida. Mtazamaji, nataka tena kukuoneza huyu mama mwingine katika track 2, ambaye naye nilikuwa nasoma na mtoto yake kanisani, lakini Mungu akamtendea huyu mama. Na ninapokuoneza mama huyu, nataka kukuoneza ya kwamba vile Mungu anaweza kukumbuka mtu hata kama yuko nyumbani kwa imani. Na hii sitakosa kukuambia mtazamaji ya kwamba kwa imani mambo yote inawezekana, bora tuamini Mungu ya kwamba yote yawezekana kwa imani.
Matendo ya Bwana.
Na nikiendelea hii, hebu endelea kujiandaa kwa simu na ili unitafute, tuombe, tuamini tu, uwe na imani, kwa maana hiyo kitu linakuwa na shida na wapendwa, ya kwamba imani ndio inakosekana kwa wapendwa, in the name of Jesus. Kwa hivyo nataka tuende pale katika track 2 tuone huyu naye pia alikuwa amekaa siku nyingi bila mtoto, hata mimba inatoka, akapata mimba ya kwanza ikatoka, mimba ya pili ikatoka. Na naomba kama kuna mama ambaye alikuwa hapa katikati ya wiki na ananiangalia saa hii, asikie hii testimony vile ilivyokuwa, na Mungu atambariki sana. Huyu tuliomba na wewe uliniambia unepoteza mimba tatu. Huyu alikuwa anepoteza, sijui ilikuwa ngapi zake, lakini alikuwa anepoteza. Ni miaka kidogo, maana ni almost miaka 7 8 ambayo imepita. Anatoa hii testimony. Hebu angalia vile ilivyokuwa in Jesus name.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Mama Angeshi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi nashuhudia matendo ya Bwana, amenitendea makuu kwa sababu kukuwa na Abigail huyo ako hapa ni Mungu.
Yes.
Huyo Abigail nimehangaika naye nikiwa mjamzito, nimepigwa scan kama 7 na kuna kitu inaonekana.
Mm-hmm.
Lakini niliamini na mtumishi wangu hapa, nikatii yote alikuwa ananiambia na tukaomba na yeye, na sasa nimebarikiwa na Abigail. Ndio huyu hapa, alipewa hiyo jina na mtumishi, ndio namshukuru na ametenda mengi. Tumetabiriwa magari na tuko nazo. Nashukuru Mungu, nasema Bwana awabariki, na mkiamini by faith inatendeka.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Oh yes, kwa jina la Yesu Kristo natumaini unepata kuona vile Mungu alivyotenda kwa huyo mama. Nimekuonesha hao wamama wawili na ili upate kuwa na imani, na nitakuonesha huyu mwingine wa track 3 pia naye nikuonesha vile Mungu anamtendea. Hao alikuwa anakuja kwangu nadhani 20 ni 2009 I think 2009 ndio alikuwa anakuja kwangu kwa maombi, na Mungu akafungua tumbo zao wakapata watoto. Na hii sijakuoneza tena, hii ni zile mpya ambaye sijakuoneza, ambaye zinaendeleaga pale. Sasa nakuoneza zikiwa live kwa runinga yako, na ili upate kujua kwamba ni Mungu ambaye anayetenda na anafanya. Nikikuambia kwamba kuna imani ya kutamkiwa, hawa wote ni kutamkiwa, walitamkiwa. Hasa kama mama huyu wa track 3 ambaye nataka kukuonesa ya kwamba wao walikuwa wamekaa 4 years baada ya kufanya wedding, 4 years na hana mtoto, lakini Kristo akamkumbuka akampea mtoto in the name of Jesus.
Benefits. Who healeth.
Ndiye huyo ninapokuoneza saa hii, na ili nisukue simu niendelee na hao wengine in Jesus name.
Yesu ni Bwana. Ninashukuru kwa matendo yake. The Bible says in the book of Psalms 103 that bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who healeth all your diseases.
Mm. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyo Mungu ambaye anakuponya magonjwa yako yote, sio some, sio some, all of them.
Yeah.
Praise the name of the Lord. Kwa maana mimi ameniponya.
Amen. Yes.
Nilikuwa nimeoleka na nikaenda hospitali nikaambiwa siwezi pata mtoto, ati one of my fallopian tube imekuwa imejikuja, kwa hivyo there is no way. Na nikifanywa operation it is 20% survival. Praise the name of the Lord. But the Lord sent this servant of God, akamtuma kwangu kazini, sikuwa namjua, lakini alipokuja Nilitii mafuta juu nilikuwa nimesikia alikuwa ameombea mtu, alikuwa mtoto alikuwa amekufa akafufuka.
Mm-hmm.
Na mimi kwa vile ile ushuhuda juu ilinijenga, sikuwa najua alimetumwa. Akafika hapo nje akaniuliza, dada, ni nini hiyo imesimama mbele yako kama mlima? Nikamwambia kuna jambo. Akaniambia ukuje kanisani na mkuje, na nikamwambia tutakuja na huyu mzee wangu. Na tukaenda, alituombea maombi tu mafupi tu. Na
Maombi ya imani.
Maombi ya imani kidogo tu, na alisema maneno machache, lakini kwa imani aliponiambia wait for 14 months, that is 1 year and 2 months. Na ilipofika mimi sikuwa najua niko na mimba, na yeye alikuwa katika maombi, ni kama Mungu alikuwa amenifunulia, na nikaona niko na mtoto anaitwa Precious. Asifiwe.
Oh yes, kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, tunarudi tena kwa runinga yako nikikwambia kwamba amini Mungu. Kwa maana Yesu aliwajibu hivi, akawaambia aminini Mungu. Kwa hivyo kuna hali ya kuamini Mungu. Sasa nitafute kwa hiyo namba ambayo unaenda kuwekewa saa hii, na ili sasa nipate kuongea na wewe in the name of Jesus. Hiyo namba ambayo ni 0721 77 51 49. Niongeleze sasa na ili nipate sasa kuongea na wewe nikiendelea kusoma message, na ili Mungu apate kukubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ananiambia Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Jeru. Ananiambia kwamba ako na mashida nyingi sana, hata hana familia, anaishi kwa mahospitali, ajue afanye namna gani. Apostle, niombee. Mimi nitakuombea Jeru, na Mungu atakutendea in the name of Jesus. Tuendelee kusukua ingine, nikiendelea kusukua simu. Yeah, niendelee kusukua ingine. Huyu naye ananiambia, ngoja nisukue hii kwanza. Halo. Halo. Oh, inakatika. Niendelee kusukua ingine hapa. Endelea kunitafuta utanipata. Nitatamka neno kwako in the name of Jesus. Lakini kama una imani, haina haja ya kushinda kupiga, maana imani inafanya kazi hapa. Yesu alimuuliza, je, una imani nikifanya haya itawezekana? Halo. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaniona ukiwa pande gani? Ati uko wapi? Inekatika. Aweke pesa ya kutosa na ili ipate kushika namba yake kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kunitafuta ukiwa hapo nyumbani 0721775149. Utanipata in the name of Jesus. Kwa imani tutatamka neno. Na mimi sihitaji mambo mengi, nataka nitamke neno kwa imani katika maisha yako, Mungu atende in the name of Jesus. Halo. Halo. Toka kwa TV kwanza wewe. Halo.
Hello?
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaniona ukiwa pande gani?
Zimmerman.
Uko Zimmerman? Unaamini Mungu tuombe nini?
Nataka niombewe, niko na uvimbe kwa tumbo na nataka watoto.
Ati unataka tuombe nini?
Niko na uvimbe kwa tumbo.
Uko na uvimbe kwa tumbo?
Na nataka watoto watatu.
Na unataka watoto?
Watatu.
Watatu. Na nakwambia hivi mama. Shika tumbo yako saa hii. Tuombe na wewe. Weka, unaona vile nawekelea mkono, wekelea mkono hivi. Wacha niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii uvimbe unekalia mama kwa tumbo yake. Sasa hivi kama nabii mtumishi aliyetumwa kwa sababu ya kusudi ya ukombozi, navuja hiyo spirit in the name of Jesus. Na ninaiondoa kwa tumbo yake saa hii katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza kwa hii tumbo right now inakuja kupata watoto, na ndio hao watoto natangaza ndani ya huyu sister saa hii in the name of Jesus. Asante Mungu kwa maana unetenda ukaonekana kwa maisha ya huyu sister in Jesus name.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Ukombozi wa Mungu kawe juu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anekuponya na anekufungua kwa jina la Yesu Kristo, na unepata watoto wale unaetaka in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Na hii next week wakati wa revival, Ninakukaribisha ukuje tuendelee kuomba na wewe.
Amen.
Amen. Halo.
Hello, Apostle.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Unaniona ukiwa wapi?
Mi niko Ruiru, nashukuru Mungu.
Amen.
Niko salama kabisa na nimeokoka.
Bwana akubariki sana brother.
Amen.
Unataka tuamini aje saa hii?
Mimi ni vita ya magonjwa.
Une?
Vita ya magonjwa.
Vita ya magonjwa.
BP, kila kitu.
Oh, PD.
Then kutamani kufanyia Mungu kazi vizuizi mingi.
Ehe.
Ni hiyo tu.
Wacha tuamini. Unaamini tukiomba itatendeka?
Niko na imani kabisa kwa jina la Yesu.
Uko na imani na imani ya kutamkiwa.
Amen. Yeah.
Sasa wacha tuombe. Amini pamoja nami.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mzee huyu anaomba Mungu ampatie na ili apate ya kumtumikia Mungu wake.
Amen.
Right now in the name of Jesus.
Amen.
Ninekemea kile kinekuwa kikimukausa. Kama vile Yesu alikemea mkuyu ukakauka, hivyo ndivyo ninakemea ile roho inayemtesa huyu mzee.
Amen.
In the name of Jesus. Na kuanzia saa hii anaenda kupata wingi wa baraka na upenyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu anatenda ni kwa imani yatendeka.
Amen.
Napokea kwa jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Thank you.
Thank you, thank you. Naomba unitafute. Nakumbuka siku kadha zilizopita ya kwamba Mungu aliniambia neno lake likiwa kwa kinywa changu, neno lake likiwa kwa kinywa changu litafanya kazi kwa mtu. Kwa hivyo niko na imani Mungu atatenda in the name of Jesus. Halo. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko pande gani?
Niko Nairobi South B.
Uko Nairobi South B. Unataka tuaminiaje?
Nataka tuamini.
Ehe.
Niko na ugonjwa wa HIV.
Uko na mgonjwa?
HIV.
Wewe uko na HIV. Uko na imani tukiomba itakauka?
Kabisa mtumishi.
Una imani tukiomba hiyo spirit haina mamlaka juu ya maisha yako?
Kabisa.
Kama unaamini nami naamini 100%. Tutakemea hiyo spirit ya ukimwi na itakauka in the name of Jesus.
Amen.
Leo kuna sister ananiambia kule kunaitwa inaitwa nini? Nitakwambia tukimaliza inaitwa nini? Oh my God. Nitakueleza ya kwamba aliniambia alikuwa na ukimwi Kayole, kwa Kayole. Alikuwa na ukimwi na hiyo spirit ilikauka. Nikamwambia kuja atoe testimony ya kwamba Yesu ako na uwezo wa kutenda in the name of Jesus.
Amen.
Nyosha mkono wako saa hii tuombe. Jehova, kwa imani in the name of Jesus. Hii spirit inayoitwa ukimwi ni roho tu ambaye inajiinua kinyume na huyu mzee. Ninaishika mateka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jehova, nikiamini kwa jina la Yesu, nikikemea hii roho itatii na iondoke na iashirie huyu mzee huru.
Yes.
Ni kwa maana uliniambia neno lako likiwa kwa kinywa changu na neno lako my Father litafanya kazi sawa sawa.
Yes. Yes. Yes.
Hii spirit ninaivuja na ikemea in Jesus name.
Oh, yes. Amen.
Uneokobolewa saa hii. Na hiyo roho inashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Bwana akubariki.
Amen. Amen.
Halo.
Hello Apostle.
Bwana asifiwe mzee wangu.
Asifiwe sana. Mimi napiga kutoka Ruai. Napiga kutoka Ruai.
Unapiga kutoka wapi? Ruai?
Ruai, naomba uniombee.
Unapotea, sijui kwa nini simu yako inapotea.
Oh, naomba uniombee.
Ayaya, simu ya mzee wangu inapotea. Hii ni mzee Kiarie, naona hiyo ni mzee Kiarie. Ehe.
Sehemu yangu ya mwili ya left.
Sijui kwa nini hiyo simu inapotea nani? Iangalie mzuri. Halo?
Hello.
Sasa nakusikia.
Oh, ni sehemu ya mwili pande ya left nimekuwa na udhaifu sana.
Hiyo simu inapotea, kisimu siki mzuri. Hebu piga tena na ili tupate kuona kama tutaelewana. Wacha apige tena tuone kama tutaelewana kwa jina la Yesu Kristo. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya wale ambaye mnaniangalia na mnatuma kitu kwa hiyo namba iko hapo, ambaye inaitwa ya Paybill 222189, account Safina, fanya kitu. Na kama ni kwa M-Pesa unaweza kufanya kwa hii ambaye unapiga right now, na Mungu atakubariki sana. Hiyo unapiga ni 0721 775149, na Mungu atawabariki sana. Nilikwambia kama utapata kuwa na imani na Mungu ninayetumikia, huyo Mungu ninayetumikia utamtumikia hata na mali zako, utamtumikia hata na nguvu zako. Na kutoka hapo yule Mungu tunayetumikia atabariki maisha yako na Mungu atakutendea in the name of Jesus. Naona kama watu wanatulia kabla wanipigie. Kwa hivyo ninaweza kusema nitaenda kwa miracle ingine. Hizi ni zile miracle ambaye ni ngeni na utanipigia baadaye. Hii ni zile miracle ambaye Bwana ambaye anafanyia watu na watu wajaweza kupatiana kitu ambaye kinaitwa shukrani. Nataka kulete watu ambaye waneponywa presa. Na kwa dada yetu kule juu nataka tuende kwa track 5. Track 5. Wale watu waneponywa presa katika hapa kanisani, tukaomba na wao, roho ya presa ikaamuka, ikaondoka na wakawa wazima, naye Mungu atakubariki. Na kumbuka, nimekuambia kwa neno la Mungu yote itawezekana kwako kama utasukua imani katika Bwana. Leo nasikia kiroho kingine kia kukemea kila aina yote ya roho inaweza kuwa iko kinyume na maisha yako in the name of Jesus. Tuende pale tukaone hawa wanadada waneponywa presa.
Na nakumbuka miaka mingi
Nikuulize swali, uko hapo na uko na presa na huwezi enda kutafuta Mungu? Hawa walitafuta Mungu wakaponywa presa. Hebu tuende pale na Mungu atakubariki sana ukiangalia in Jesus name. Pressure iliisha. Huyu ni mmoja ambaye pressure iliisha. Hebu toa testimony kwanza.
Bwana asifiwe.
Ambia hii watu.
Bwana asifiwe.
Ili asikia kwamba pressure ikaisha.
Bwana asifiwe tena.
Pia huyo dada.
Kitu ya kwanza,
Pokea nguvu kendi tena. Pokea. Touch the name of Jesus. Receive it. Holy Ghost. Anointed.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilikuwa na shida ya pressure na before nilikuwa na shida ya kupata watoto, nikaombewa nikapata watoto, na baadaye shetani akakashirika nikashikwa na pressure na imeisha.
Amen. Utumiaje dawa?
Sikukunywa hata wakati daktari aliniambia nikunywe, nilikataa.
Ulikuja tukaomba na kumbuka.
Akaniambia nakataa kukunywa dawa ufanye nini? Nikamwambia niko na ya kufanya na nitaenda nitaombewa na itaisha. Na imeisha.
Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Kuja hapa hata wewe pia tujenge huyu imani yake. Yako ilikuwa ya miaka nyingi hata hiyo. Ilikuwa ya miaka ngapi?
Yangu nami ilikuwa ya miaka mingi, hata sikuwa nimeokoka. Lakini wakati nilikuja na nikaokoka kwa hii church, nikaelezea mtumishi wa Mungu na tukashikana mkono tukaomba. Hata siku ya leo niliachana na hizo dawa, situmiangi. Mungu ameniponya.
Yaani
Situmiangi dawa. Hata sijui nilienda kupimwa lini mara ya mwisho.
wewe ni msuda. Mume wake ni msuhuda ya mambo ambayo mama ananiambia. Ni kweli Yesu anaponya pressure. Sema pressure. Okay. Bwana asifiwe mtazamaji. Ni matumaini uneona vile Mungu anavyofanya kazi, na ni matumaini unepata kupata imani. Hata pressure inaponywa. Pressure my friend, pia hata pressure zingine ni roho. Kama vile niliambia watu siku zimepita, hata kuna kansa ambaye ni roho. Kuna kansa ambaye inakuwa ni spirit. Kama ule mama nakuonezaga hapa mara nyingi, mzee wake akauawa na kansa. Na yeye pia akapatwa na kansa mbele ya mzee wake. Ile kiroho ikakosa kumuua yeye, ikakuja ikaua bwana yake.
Wakati bwana yake anazikwa, na yeye pia akapatwa na hiyo kiroho ya kansa. Nadhani mliona ule mama na waonesaga hapa akitoa testimony. Kwa hivyo ni kusema kansa ni spirit. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine ni spirit. Tukiyakataa, tuyapinge, tuyalaani, oh my God, tuyatume kuzimu, hiyo maroho yote itakuwa ina mamlaka juu yetu, my friend. Lakini kama tutaelewa, utakuja kwamba maroho mengine inatutesa na tuko na uweza wa kufanya kazi in the name of Jesus. Kuna huyu brother ambaye nataka ukuonesa, ambaye Mungu anemponya mguu. Ambaye ninakuonesaga hapa mara nyingi akiwa aneponywa mguu. Leo nataka ukuonesa kilipo mbili. Nitakuonesa ile ambaye tukimwekelea kwa kipikipi, ambaye tukimsaidia mpaka kumbeba, na nikuonese akijitembeza mwenyewe kwa miguu yake. Kwa nini nakuonesa haya? Nakuonesa haya na ili upate kuwa na imani na Mungu ninayekuambia juu yake. Baada ya hiyo nitaingia nisukue kitu kinaitwa simu na Mungu atakubali. Kwa hivyo uwe unajiandaa already na simu yako, kwa sababu baada ya hiyo tutaingia tusukue simu. Hebu kwanza kule juu niwekewe hiyo track, nadhani hiyo sijapewa track yake.
Akaanza kusikia kujikuna kuna. Baada ya kuendelea kujikuna, mguu wake.
Tutamalizia na hii track 6 ambaye yeye mwenyewe akitembea mwenyewe, na hiyo ingine ambaye yake sasa akiwa already akiwa na shida. Hebu tuweke tuangalie pia. Nitakuambia ilikuwa inafanyika nini, na ili nikuonese leo akiwa anatembea. Ndiye huyo. Oh my God, niko na imani kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kabla tuende kwa hiyo ingine, ningetaka kukuambia hivi mtazamaji, ni vizuri ya kwamba unepata kuona vile Mungu anetenda. Oh my God, oh my God. Ni jambo la kutembeleza jameni. Ni jambo la kufurahisha. Nadhani unemuona. Hii ndiyo vile ambayo nakuambia. Hebu utawekewa tena hiyo tena na ili upate kuiona ya kwamba vile Mungu anaweza kutenda katika maisha yetu, my friend. Kwa maana huyo brother ndiye ambaye nilikuonyesha saa hii, ambaye unemuona na pale akiwa anapepaniwa mpaka kumwekelea kwa bike, anapiga duru. Nadhani wiki hii, nadhani ni kesho, nitakuonyesha mama mwingine aliletwa akiwa anapepaniwa na wanaume wanne na urusela, sijui ile inaitwa gurudumu ama inaitwa namna gani, urusela, ambaye anapepanishwa akiwa anapiga duru sana kwa sababu ya hiyo, na Mungu akakuja kwa Mungu na Mungu akamfanyia. Na hivyo ndivyo mambo itakuwa ikitendeka hapa next week, kwa sababu watu watapona, watu wa aina yote in the name of Jesus. Kwa hivyo kama vile unaona hiyo ya kwanza, hivyo ndivyo Mungu anatenda. Hebu wekewe tena nikiwa ninakuongeleza hapa. Ndio hiyo ukiwekewa, na Mungu atakubariki sana. Sawa. Yes, ndio hiyo ambaye unaona sasa hivi. Nadhani unepata kuona hivyo ndivyo Bwana anatendea huyo brother, na hivyo ndivyo Mungu anaweza kutenda. Nadhani unamuona vile ambavyo anaingia mahali pale kanisani. Hata alikuwa anaingia kwa gate, sijui ni kwa nini hiyo kitu inakatwa. Maana yote zone ndio huyo sasa. Angalia, hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatendea ule brother, na Mungu akawa ni mwaminifu sana. Mtazamaji, nikwambie namna gani? Ni vizuri kuamini Mungu. Nadhani uniona ule brother ameanza kutembea yeye mwenyewe kwa miguu yake, na mbeleni alikuwa anapepaniwa, anawekelewa kwa, hebu sikiza, Anawekelewa kwa bike ama anawekelewa hata kwa kitanda, anabebwa, anapandishwa kwa stairs. Kuna ile nilikuonesha mzee fulani pale akiongea vile walikuwa wanamsaidia, wanampepa, wanamwekelea kwa hata kumpeleka kwa kitanda, kwa stairs, kwa sababu hawezi kujipeleka. Huyo ndiye Mungu nakwambia anaweza kufanya kazi in the name of Jesus. Kwa hivyo mtazamaji, nataka kusukua simu yako na Mungu najua atakubariki sana in the name of Jesus. Najua kwamba Bwana atakubariki. Nataka ninaposukua simu yako, wewe nipigie simu niambie unataka tuamini namna gani. Ndiregwo gwĩtĩkia nawe. Na kama uko na imani, unajua kwamba Mungu atakutendea. Message ndio niko nazo nyingi mahali hapa, na sijui kama nitaweza kuzisoma jameni, maana ni nyingi sanjaa katika simu yangu in the name of Jesus. Halo? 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 Huyo anipigie, nadhani aweke pesa ya kutosha, tuelewane kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nini ambacho kinafanya simu yake inakatika. In the name of Jesus. Yeah. Nikiendelea kupigiwa nataka kusoma pia message nyingine hapa ambaye ni za wapendwa. Oh yes Lord. Halo?
Hello.
Bwana asifiwe.
Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko pande gani?
Soko.
Uko?
Amen.
Umoja.
Soko.
Oh, uko Chokaa?
Eh.
Okay, niambie unataka tuamini aje siku ya leo sister?
Nataka uniombe tu sana.
Ati?
Uniombe sana.
Ehe.
Ũhoere maũndũ niĩ ndionaga me mega, ũhoere mũthuri wakwa one mbia.
Ati ndonaga maũndũ me mega?
Ĩĩ.
Wonaga kwĩna maũndũ marĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku?
Ĩĩ, ma thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa mũno mũno mũno.
Uko na imani tukiomba Mungu atafanya maisha yako ikawe sawa?
Eh?
Uko na imani tukiomba Mungu atafanya maisha yako ikawe sawa katika Bwana?
Amen. Eh.
Nitaomba na wewe na Mungu akubariki kwa sababu ya kuwa na imani.
Amen.
Ni kwa maana hii simu naijaribu mara nyingi sana ikikatika, lakini sasa inaingia.
Amen.
Wakati mwingine zinakuwa zinaingia simu nyingi pahali moja, kwa hivyo nakuta moja inafuatika ingine hivyo.
Eh.
Washa tupate kuomba na kuamini. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, natangaza maisha ya sister huyu, my father. Kila roho inajaribu kupigana na maisha yake, na kila roho inafinyilia njia zake, my Redeemer. Ninashika hiyo roho mateka, ninaikosesa nguvu in the name of Jesus, na ninatangaza kwa maisha yake kutoka saa hii, mkono wa uponyaji na mkono wa ukombozi unashuka juu yake, na ile maisha yanakuwa ndani yake, Jehova wamtoa kwa imani in Jesus name.
Amen.
Amini Bwana.
Amen.
Fanya hivi, unikute hapa kanisani katikati ya wiki tuamini na wewe, na ili uniambie mambo mengi.
Aya.
Okay, sawa sister. Bwana akubariki.
Amen.
Amina.
Aya, asante.
Leo sijapata simu ya Murang'a kule Kandara. Najua watu mnanitafuta kutoka pande hiyo. Naomba nitafutwe na mtu huko. Na Mungu atambariki sana. Nikienda kufunga kipindi. Okay. Huyu anasema hivi katika message. Apostle, Bwana asifiwe. Mimi nasema amina sana. Mimi nimekuwa na shida ya kupata mtoto kwa siku nyingi. Na mzee wangu hata ninasikia aneoa, ako na mtu, ako na mwanamke uko nje. Na kuomba pastor uniombee sana. Oh my God. Hii spirit naikataa in the name of Jesus. Na nikiombea huyu, ninasikia kitu kingine kikinikujia. Kuna watu katika pale kwa TV saa hii, wengine wanetoka kwa vitanda vyao, shetani anawatoa kwa vitanda vyao. Ni mama na mzee wanetoka kwa kitanda. Yaani unakuta kwamba I mean, huyu analala kando, sorry, na huyu mwingine analala kando. Hiyo ni spirit. Kwa njia saa hii nakataa hiyo roho in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo navunja hiyo spirit kwa jina la Bwana. Na kwa njia saa hii nakutangazia kwamba utarudi kwako na ibilisi hatanyang'anya familia yako raha in the name of Jesus. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe sister.
Amen.
Uko pande gani?
Niko Komarock.
Uko?
Komarock.
Donholm.
Komarock.
Oh, Komarock.
Yeah.
Okay, niambie unataka tuaminiaje?
Okay, mi ni mama wa watoto wawili.
Ehe.
Wa kwanza ni 14 years na ako autistic. Wa pili ni 12 years na ako na severe cerebral palsy.
Okay. Niongea kwa haraka kwa maana tuko kwa runinga eh.
Sasa nilikuwa naomba tu, na huyu mkubwa ananisumbua sana kitabia.
Ati anakuwa na
Ananisumbua sana, sometimes anakuwa na a lot of tantrums na stubbornness.
Anasumbuliwa na maroho.
Naona kitu kama hiyo.
Okay.
Joshua kuja.
Okay.
So nilikuwa nimetumwa kwako na brother Mr. Fred.
Ati unakuwa na?
Nilipewa namba yako na Mr. Fred.
Wacha tufanye hivi. Tukatae hiyo maroho kwa jina la Yesu Kristo, na tu ningekutaka ukuje hapa kanisani unieleze vizuri nipate kuunderstand.
Okay.
Kwa maana sijui kwa nini ambaye sikusikii mzuri sister yangu. Wacha tuombe mama.
Okay.
Baba, nimekuja mbele yako kwa sababu ya watoto wa mama huyu, nikitangaza Mungu wetu baba yetu. Nasikia kama Bwana yuaseme ya kwamba kuna roho ambaye inakamata watoto yake my father, na kwa mamlaka ya Kristo saa hii ninekataa hiyo spirit na ninailaani hiyo spirit na ninaianguza hiyo spirit, na kwa jina la Yesu Kristo hiyo roho ambaye inajiinua kinyume na huyu mama ninaishika mateka, ninaikemea, ninailaani, na kwa mkono wa Mungu wa majeshi saa hii mkono wa Bwana unashuka juu yake. Asante Bwana, asante Mungu, kwa maana unetenda na ukaonekana, in Jesus name.
Amen.
Amina. Mama, Mungu akupatie amani.
Amen.
Na aonekane kwa watoto yako.
Amen.
Na niko na imani ya kwamba utanitafuta tukuje tuombe vizuri, nielewe kile ambayo unanieleza kamili, na ili tupate kupinga kila nguvu na kila roho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Halo.
You have received a reverse call request.
Wacha kupiga reverse call. Ukipiga reverse call siwezi kashughulika saa hizi, na sasa nikaweza kukupigia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri unapiga simu yako tupate kuelewana in the name of Jesus. Huyu naye ananiambiaje? Ehe. Kuna yule ambaye alikuwa ananiambia kwamba tupate kuamini na yeye kwa sababu ya 1 2 3 ambaye alikuwa ananieleza. Lakini sasa kuna mwingine ananiambia katika jina la Yesu Kristo hivi: Apostle, niombee, nimekuwa na shida ya kifua miaka nyingi na nimekuwa nikitafuta sana kupona na sijaweza kupona. Niombee sana Apostle. Nitakuombea nikimaliza in the name of Jesus. Hiyo kifua inakutesa haina mamlaka in Jesus name. Halo? Oh, hiyo inakatika. Naomba ule mzee alikuwa ananitafuta pia hata naye apate kunitafuta na Mungu atamubariki sana in the name of Jesus. Halo? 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 Bwana asifiwe. Unanisikia vizuri? Okay.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa ati?
Naitwa Wambui.
Unaitwa Wambui? Uko pande gani?
Niko pande za Ruiru.
Uko Ruiru? Unataka tuamini aje?
Nataka tuamini Mungu na watoto wetu.
Ati tuamini? Simu yake inakatika kabla aniambie anataka tuamini nini katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Yes, wacha anipigie ili nifunge kipindi katika jina la Bwana Yesu, kwa sababu already sijui kama nitasoma message kama mbili ama tatu, kwa sababu wasijirudize sana na vile wanasiandika kwa nguvu, na ili Mungu apate kuwainua in the name of Jesus. Halo.
Halo Apostle.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nakupigia kutoka Ruai.
Ehe.
Mwili wangu umekuwa na udhaifu sana pande ya left tangu nipate stroke.
Oh, mguu wako unakuwa mdhaifu sana katika upande wa kushoto.
Kwanza hip ya left.
Ehe, katika hip yako.
Hip ya left na kutembea na kuketi ni shida.
Oh my God. Mzee, tutaamini na Mungu atakutendea mema, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na niko na imani kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Imani ya wakati huu na itakutembelea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Right now ninatangazia upande wako wa left.
Yes.
Kutoka juu mpaka chini.
Asante.
Upokee spare part.
Amen.
Ya nguvu ya Mungu katika maisha yako in the name of Jesus.
Oh, asante.
Nikiamuru ya kwamba in the name of Jesus.
Yes.
Chochote ambacho kinapigana na wewe hakina mamlaka.
Yes.
Na kwa mamlaka ya Mungu wa majeshi.
Amen.
Natangaza saa hii hiyo roho, hiyo spirit.
Amen.
Haina mamlaka in the name of Jesus.
Amen.
Asante Yesu, asante Mungu kwa maana unetenda.
Amen.
Na ukapata kuonekana kwa mzee Kiarie.
Amen.
Na mkono wa Mungu saa hii uko juu yake in Jesus' name.
Yes. Amen.
Pokea uponyaji.
Asante.
Shukuru Mungu kwa maana Kristo anakutendea.
Amen.
Na kutoka saa hii mkono wa neema uko pamoja na wewe mzee.
Yes. Asante.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante. Asante, nimeshukuru.
Bwana akubariki.
Amen.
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 Huyo ni yule mzee ambaye anatoaga testimony vile Mungu anamtendea na vile Mungu anampeleka mbinguni na akamrudisha. Na ninajua wiki hii hiyo testimony yake itarudishwa pale katika saa 12 katika wakati wa testimony ya Evan Lijani, na ili tupate kuiangalia in the name of Jesus. Mungu abariki mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Tuendelee kwa message kama mbili. Huyu ananiambia, Bwana asifiwe mchungaji, mimi niko na kansa ya damu na daktari ananiambia sitamaliza miezi 4. Oh my God, oh my God. Hawa ndio watu naitizaga wakuje niwekelee mikono na ili tugeuze kila maneno inenenwa katika anga yake kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Halo. Halo.
Call request. If you
Naomba uniwekee iwe inasikika ikiingia, maana sijui kama inaingia brother. Aha. Hebu sikiza hapa. Huyu ananiambia aneambiwa na daktari ni miezi 4 peke yake. Haumagare. Na niko na imani ya kwamba hiyo spirit, unajua hiyo inaitwa nadhani ni leukemia, kansa ya leukemia ya damu. Hiyo roho ya kansa, mimi niko na imani haitakuwa na uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote uliopo ninakuomba, kama hutaweza kukuja Sunday hii, I mean wiki hii, kuja hiyo ingine katika wiki ya revival, na Mungu atakubariki. Na niko na imani Mungu atakutendea in the name of Jesus. In the name of Jesus. Huyo sijui kwa nini yake inakatika. In the name of Jesus. Nisome ingine ya mwisho nikifunga. Na huyu ananitafuta pia, nitaongea na yeye na Mungu atambariki sana. Oh yes. Anaweza. Aweza. Huyu ananiambia hivi, mchungaji Apostle, Bwana asifiwe. Mimi ni mama wa miaka 43 na sina mtoto. Mume wangu alitoseka nami na mimi nikasema ningojee Mungu. Nifanyaje Apostle? Guy, hiyo ni ile mambo nawaambia, tunakemea, tunalaani, tunaangusa na tunakemea kila nguvu na kila tawara katika maisha ya wanadamu. Hiyo ndio mambo tunavaa tunatamuke yakauke completely katika maisha ya watu na ili wapate kumuona Mungu. Kuja hapa, kuna mama alikuwa na 39 years, nadhani sasa ndiye anavuka 40, na ako na mimba alipata, na saa hii anangojea kupata mtoto. Kuna mwingine niliomba na yeye juzi akiwa ana nyungu ya mtoto ambaye ilitolewa, naye pia tukaamini na yeye Na tuko na imani kama vile tulivyoamini na mwingine miaka nyingi iliyopita ambaye hakuwa na hiyo nyungu ya mtoto, na Mungu akampatia mtoto wa mziba na akakulia pale miezi 7 na akatolewa na akasurvive. Leo I am telling you, hata wewe Mungu ako na uwezo wa kukupea in the name of Jesus. Njoo unitafute tuamini na nilegeze spare part ndani ya tumbo yako. Mimi ni mhubiri wa spare part. Kazi yangu ninaitwa kulegezea watu spare part. Na ndio ninaita watu mkutano wa tarehe 10, wa tarehe 21 mwezi wiki ijayo, ya kwamba hiyo revival watu watalegezewa wengi, wamama watalegezewa watoto, wazee watapata Mungu. Oh my God, oh my God. Na Mungu najua atatenda in the name of Jesus. Naomba usinipigie simu ingine usiku unafika, na ili upate kubarikiwa. Wacha nipate kukuombea. Na nilisema katika ibada hii ya imani ya kutamkiwa kwa jina la Yesu Kristo, ili maroho yakauke katika maisha yako, unaweza kusema ya kwamba tumekuwa kwa service na mtume, wacha nitume sadaka iwe ya kwamba tumekuwa kwa kanisa pamoja na yeye, tusikanie kwa madhabahu ile ambaye anekuwa naye katika neno la Mungu katika hewa. Ninakuambia hiyo namba iko hapo, 07 0721 77 51 49. Unaweza kutumia na Mungu atakubariki. Hiyo paybill iko hapo, unaweza vile vile kutuma kwa hiyo paybill, na naamini ya kwamba nitajua tu unafanya kitu na Mungu atakubariki sana. Hiyo ya message unaweza kufanya hivyo, na wote mnanitafuta kwa njia ya message na kuambia nitakujibu baadaye, na Mungu najua atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na nasema usinipigie tena tafadhali. Wacha kupiga simu sasa. Utanipigia saa 2 ya usiku, nitapokea simu yako. Ama wewe unanitafuta saa hii, ngojea saa 4 baada ya neno nitasukua simu yako. Nipigie wa kwanza saa 4 ya usiku leo, nitapokea simu yako na Mungu atakubariki sana pamoja na wengine. Nyosha mkono wako kwa TV saa hii in the name of Jesus. Nitangaze hivi kwa jina la Yesu, kila aina yote ya maroho itasidwa in the name of Jesus, na mkono wa Mungu utafanya kazi. Nyosha mkono wako saa hii. My Father, in the name of Jesus. Yesu Kristo akakuta mkuyu, ule mkuyu akatamani kupata kitu ndani yake, akaacha kama anasema, wewe mkuyu usikuliwe matunda yako kutoka leo. Jehova, asante kwa hiyo. Lakini ukafundisha wanafunzi wako, ukawaambia ya kwamba mtakapokuwa na imani, lolote mtakaloliomba mtafanya mambo kama vile mliona ninefanya kwa mkuyu. Nikaambia mkuyu, from today matunda yako isiliwe, na ikatendeka. Nanyi mtafanya hivyo. Nimepewa hiyo mandate na Roho wa Bwana in the name of Jesus. Nyosha mkono wako kwa TV. Natangaza kwa jina la Yesu, kila roho ambaye inasimama kinyume na mpendwa huyu, kila aina yote ya magonjwa inazidi kumukamata na kumutesa, naomba right now kukauka in the name of Jesus. Wewe magonjwa, nakuamuru ukauke kwa huyu brother, kwa huyu mama, in the name of Jesus. Wewe roho wa kukosa kazi, ninakuamuru right now uondoke, uangamie, ukauke, uache mpendwa huyu akipata kazi in the name of Jesus. Ngai wa mbinguni, wewe roho wa madeni, nakushika mateka, nakushika mateka, na kwa njia ya kukuharibu na kukuangusha na kukuangamiza, natangaza kwa jina la Yesu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa sababu ya wale walioonewa na Shetani, nimekuja kukuamurisha, hauna mamlaka ndani ya mpendwa huyu na ndani ya maisha yake in the name of Jesus. Asante Mungu kwa maana unatenda na unafanya kazi in Jesus' name. Shalom. Mungu akubariki. Sikiza mpendwa, sikiza mpendwa hapo nyumbani. Kila mmoja ambaye ananisikiza siku ya leo, Najua hivi katika Jehova Mungu wa majeshi, niko na neno lako next week katika mkutano wa revival utakayeanza saa 9, saa 10, saa 11. Ikifika 6 twende nyumbani, na Mungu atakuwa anatembea kwako kwa njia isiyo ya kawaida. Mungu akubariki, atende mema in Jesus name. Ni Apostle Mureithi, na Mungu akubariki. Tukikutana kesho saa 10 mpaka saa 12, ambia rafiki yako akae kwa runinga kesho, maana kuna mambo itafanyika ambaye si ya kawaida. In Jesus name. Shalom.
Mungu wangu.